Ambaye mtuhumiwa kwanza anaitwa Abraham Edward Kilewa almaarufu Ibu, ana miaka 20, ni Mbena na ni mkazi wa Mahanje hapa Madaba. Mtuhumiwa pili anaitwa Anosieta Basirus Lwambano, miaka 36, Mngoni na mkazi wa Mamba Korio mjini Moshi. Mtakumbuka tarehe 26 wa mwezi wa 6 2018 zilipokewa taarifa za kuibiwa mtoto Shazira Yahaya aliyekuwa na siku 7 za kuzaliwa, na mtoto huyo aliibiwa akiwa amelala kitandani katikati kati ya bibi yake na mama yake mzazi ambaye aitwaye Amina Abdalla. Huyu dada ambaye ana miaka 17 ni mkazi wa Likalangiro. Baada ya jeshi la polisi kupokea taarifa hiyo, ufuatiliaji ulifanyika ambapo ilibainika kwamba mtoto huyo ameibiwa na Abraham Edward Kilewa na kuuzwa kwa Bi Anusieta Basirus Lwambano kwa shilingi 30,000 pesa ya Kitanzania, ambapo Bi Anusieta Basirus Lwambano alisafiri na mtoto huyo kuelekea katika hicho kijiji cha Mamba Korio kilichopo wilaya ya Moshi Vijijini mkoani Kilimanjaro. Timu mahiri ya Makachero kutoka mkoa wa Ruvuma ilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa Abraham Edward Kilewa ambaye alikiri kumuiba mtoto huyo, na mbinu aliyotumia ni kuvunja mlango na kumchukua mtoto akiwa amelala bibi yake pamoja na mama yake mzazi. Na huyo mtoto alikuwa na siku 7 toka azaliwe. Na baada ya kumuiba mtoto huyo alimuuzia huyo Anusieta Basirusi Rwambano ambaye kwa wakati huo tayari alikuwa amekimbilia wilayani Moshi, na timu ya Makachero ilifuatilia na kumkamata. Baada ya kuwakamata watuhumiwa kwa pamoja walikiri kutenda kosa hilo, na tarehe 14/5/2019 washtakiwa hao baada ya kufikishwa mahakamani washtakiwa wametiwa hatiani na kufungwa, ambapo tarehe 14 mwezi wa 5 2019 Anosius Basirus Rwamba alihukumiwa kwenda jela miezi 12 kwa kosa la kula njama na kutenda kosa. Na kosa la pili, wizi wa mtoto, nalo ametiwa hatiani na kufungwa kwa miezi 12. Pia mtuhumiwa wa pili naye ambaye nimemtaja kwa majina ya Abraham Edward Kilewa, ambaye naye pia alishtakiwa makosa hayo mawili ya kula njama na kutenda kosa na kosa la wizi wa mtoto, naye pia amehukumiwa kwenda jela miezi 12 kwa kosa la kwanza la kula njama, na kosa la pili nalo ametiwa hatiani kwa kosa la wizi wa mtoto. Kwa hiyo mpaka ninavyoongea watuhumiwa hao wanatumikia kifungo chao. Sasa.
Tunavyo vituo vya kulelea watoto, basi wafuate sheria, taratibu na kanuni za nchi, wanaweza wakakabidhiwa watoto hao na kawalea kuliko kutumia mbinu ya kuiba, kwa sababu kuiba ni kutenda kosa, na unapotenda kosa sheria inachukua mkondo wake, kama tunavyomuona sasa, mama huyu aliyepelekewa mtoto amehukumiwa na kijana aliyeiba mtoto amehukumiwa. Na niseme tu, napongeza askari yule aliyefanya kazi kubwa ya kumfuatilia mpaka kupatikana kwa mtoto huyu. Mimi kama mkuu wa mkoa naahidi kumpa zawadi ya shilingi 300,000. Manake bila kupatikana kwa mtoto huyu, kazi aliyoifanya ni ngumu sana na katika mazingira magumu, lakini ameifanya kwa weledi mkubwa. Sasa niko tayari kumkabidhi Mama Faith mtoto wako akiwa mzima na mwenye afya ili uweze kuendelea kumlea nyumbani.
Alipotea akiwa na umri wa wiki 1 siku 7, niliibiwa kitandani na sasa ana umri wa miezi 9. Nina furaha kubwa sana, nawashukuru jeshi la polisi, ustawi wa jamii kwa msaada wao kunisaidia kumtafuta mwanangu hadi kuja kuonekana hivi leo.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.